Naam, wakati jana umelala huku ukiwa unaota ndoto nzuri na kujitupatupa kitandani, basi kuna nchi ambazo usiku wa kuamkia leo hawakulala vizuri kwa sababu ya ule wanasema mgongano wa kisiasa ambao unaendelea. Sasa jana ilikuwa ni usiku wa tofauti kidogo pale nchini Israel baada ya Irani kutupa au kuwarushia missiles au mabomu zaidi ya 300. Umeona kama tunavyojua Israel na Iran mpaka sasa hivi hawako vizuri katika upande mzima wa kidiplomasia kwa sababu ya Iran wakisema kwamba viongozi wao au wale watu wa juu sana wanaoiongoza Iran wameuawa, wakishtumu Israel kwamba ni muhusika mmojawapo. Sasa jana ilikuwa ni siku fulani ambayo ni ya tofauti sana baada ya Iran kutupa mabomu zaidi ya 300, na hii imeiacha dunia katika maswali mengi sana, na dunia imepata mshtuko kwa kusema sasa kama imefikia huku mabomu zaidi ya 300 ambayo mpaka Marekani mwenyewe ameamua kuingilia kati kuweza kumsaidia Israel kuweza kuyadungua yale mabomu kabla hayajaleta madhara makubwa. Sasa taarifa iko hivi, taarifa ambayo imetufikia hivi punde, jeshi la Iran limefatua makombora zaidi ya 300 usiku huu kuilenga Israel na kusema imefanya hivyo ili kulipa kisasi kufuatia Israel kumuua kiongozi wa Hamas na kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah Septemba 28, 2024, ambaye alikuwa mshirika wa karibu na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Umeona, Rais wa Marekani Joe Biden ameingilia kati na kuliagiza jeshi la Marekani kuisaidia Israel kuyadungua makombora hayo, ambapo hadi sasa Israeli imesema tayari baadhi ya makombora yamedunguliwa. Nasrallah ameongoza kundi la Hezbollah tangu mwanzoni mwa miaka ya 1990 na alilibadilisha kundi hilo kuwa jeshi kubwa la kisiasa na kijeshi. Alikuwa mshirika wa karibu na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei na adui mkubwa wa taifa la Israel kabla ya kuuawa katika shambulio la anga la Israel, ambapo baada ya kifo chake Israel ilisema Nasrallah alikuwa mmoja wa maadui wakubwa wa taifa la Israel wakati wote, na kuondolewa kwake kunaifanya dunia kuwa mahali salama. Mauaji na kauli hiyo vimeikasirisha Iran na kuapa kulipiza kisasi. Kwa hiyo hilo ambalo limetokea jana usiku au usiku wa kuamkia leo ni matokeo ya yale ambayo yalitokea nyuma baada ya kiongozi huyo kuuawa, ambaye alikuwa na kundi kubwa sana pale Irani na aliliongoza kwa miaka zaidi ya 10 kama unavyojua tangu mwaka 1990 mpaka anakuja kufariki mwaka huu. Kwa hiyo tunaona ni kwa muda gani ambao aliongoza ile kundi, na kama shahidi mbalimbali zinavyosema kwamba yeye ndo alilibadilisha ile kundi na kuwa kundi kubwa sana la kisiasa, lakini pamoja na la kijeshi, na lilikuwa na kila kitu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mambo bado yanaendelea, mabomu bado yanaendelea kudunguliwa mpaka sasa hivi. Mabomu tayari mengine tayari yapo chini, tayari yameshaharibiwa, lakini kuna mengine ambayo bado yapo njiani. Kwa hivyo tusubirie tu na nini kitatokea, lakini usikae mbali na Bongo5 TV ili tuweze kukusogezea zile updates zote zinazohusiana na masuala ya kisiasa ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa nasi.
This is a major attack.
Some rising. I think
Jim Sciutto, this is obviously what you are seeing, what we are all seeing with our own eyes is a major attack from Iran.
it's a major attack. There's no question. Listen, it's a major attack, Dana, and it's an escalation. It's an escalation of this war beyond what we saw, I think potentially beyond what we saw in April when Iran launched dozens of missiles and drones. This attack, according to U.S. intelligence, principally or perhaps entirely ballistic missiles, which are the fastest by far and the most dangerous. And now what we're seeing in addition to those intercepts is we're seeing fragments falling to the ground. It's like a deadly fireworks display over Tel Aviv.
Yeah.
Goodness, there was an impact just to the left of us here.
And you're talking about Tel Aviv. And you're talking about Tel Aviv, Jim. We are looking at pictures right now. Oh, we are looking at pictures of Tel Aviv, what you're describing.
Oh, Jesus.
Oh.
Oh, God. Okay, guys, we got to get off the roof. These are coming down right next to us here.
Please do, Jim. Please do.
They're coming down. One just about, we got to go inside.
Jim, please take cover.
We are listening and we are watching.